Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna bi nuri alfahm waftah alaina bima'rifati alilm wa zayin akhlaqana bilhilm waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo inshallah kwa taufiki ya Allah jalla jalalu tutaanza yani madarasa haya ya hadithi, na itakuwa inshallah ni kueleza kwa Kiswahili, yani kufanya translation kwa Kiswahili sawa, kwa kadri ya uwezo wetu, kisha pia kueleza pole pole, yani kueleza kwa uchache, hatutoeleza sana. Tutajaribu kwa siku kwa hizi dakika chache, dakika 10 mpaka 15 tu tumeeleza kama hadithi tatu, baina ya 3 na 5. Tusipunguze sana na tusiongeze sana. Tumeelewa, tutakumbushana tu labda yani mambo machache yaliyoko katika hiyo hadithi, tuendelee pole pole inshallah. Na kama tunavyojua tulikuwa tushatanguliza kuwa tutaeleza hadithi zilizoko ama alizozitaja al-Imam Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh. Hizi hadithi amezitaja katika manhaji yake, amezikusanya hadithi fulani kutoka Bukhari, hadithi fulani kutoka Muslim, hadithi fulani, hadithi fulani. Inshallah hadithi hizo tutafanya nini? Tutazizungumzia na mwenye kutaka na inshallah tutazizungumzia yani hadithi ambazo amezitaja Sheikh. Sawa. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, al-Imam aitwaje huyu? Al-Imam Muhammad Al-Bidh amekusanya hizi hadithi kutokana na Sahihi Bukhari. Asema ma rawahu al-Imam al-Bukhari al-mutawaffi sanat 256. Sawa. Ma rawahu al-Imam al-Bukhari, fungua funga. Ma rawahu al-Imam al-Bukhari al-mutawaffi sanat 256. Hizi hadithi ni zile ambazo amezipokea nani? Al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari mashuhuri, imamu wa hadithi, ambaye amekufa mwaka 256. Imam al-Bukhari, angalia bwana kazi aliyofanya, amekufa miaka 256 baada ya hijra bwana Mtume. Ukifanya kutoka wakati ule mpaka sasa ni zaidi ya miaka 1100. Zaidi ya miaka 1100. Takriban karibu iwe 1200. Yani alfu takriban nafikiri 190. Mwaka 1190 kutoka wakati wa kufa Imam Bukhari mpaka leo. Na mpaka leo kitabu chake chasomwa na chasomwa watu wangapi? Sehemu gani imehifadhiwa na watu wangapi? Imam al-Bukhari huyo kwa kazi aliyofanya. Thawabu ngapi zarudi kwake? Kila mtu akisoma hadithi anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umemswalia mtume. Nani pale amekusababisha umswalie mtume? Al-Imam Bukhari. Wewe wapata thawabu na yeye wapata chake. Yeye wapata share yake yani. Angalia, alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu na tujalie tuwe ni katika watu yani ambao itakuwa ni sababu ya kheri kuenea. Yeye amekuwa sababu ya kheri kuenea mpaka leo tupata faida hizo. Asema Al-Imam Al-Bukhari, nafikiri itabidi mmoja asome qala Rasulullah,
قال رسول الله صلى الله عليه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الحديث إلي أصدقه.
sauti. Haya. Asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Ahabbul hadithi ilayya asdaquhu, ahabbul hadithi ilayya asdaquhu. Asema mazungumzo ya mazungumzo yapendezayo zaidi kwangu mimi nini? Ni yale mazungumzo ya kweli, ni mazungumzo ya kweli.
Kweli zaidi.
Asema mazungumzo yapendezayo zaidi kwangu mimi ni yale ya ukweli zaidi. Yale mazungumzo yenye ukweli zaidi ndio yapendeza zaidi. Haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza kabisa twaona katika hii hadithi anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa mazungumzo ya kweli ndio yapendeza kwake yeye Bwana Mtume. La kwanza, kwa nini ajinasibishe yani kuwa mazungumzo yanayopendeza zaidi kwangu ni yale ambayo ni ya kweli zaidi? Kwa sababu gani yeye ajinasibishe kwake? Kwa sababu Mtu yeyote akisikia hili jambo la mfurahisha Mtume, mtu yeyote mwenye imani ya sawa sawa akisikia kwa hili jambo la mfurahisha Mtume atafanya nini? Atafanya bidii kulifanya. Manake ukisikia bwana kipenzi changu apenda jambo fulani, wewe utafanya nini? Utafanya bidii umtekelezee. Ndio bwana Mtume akajinasibishia kwake, lakini kihakika ni kuwa mazungumzo ama watu wote duniani wanapendezwa na mazungumzo ya kweli. Yaani mtu ambaye ni mkweli kabisa, watu wanampenda sana. Utasema mashallah yule ni mkweli. Hata mtu ambaye si Muislamu, bal hata hawa Waislamu wanatupenda sisi Waislamu upande wa biashara na nini, maana wanajua Muislamu hafanyi nini? Haibi. Imetokea kabla ya muda, sitaki nitaje ili tusitaje majina, lakini ilitokea wakati fulani mmoja wa watu ambao wamepewa, yani ni mashehe ama utasema ni maimamu, akakosea, akaiba ama akatuhumiwa kuwa amefanya nini? Ameiba. Basi ilikuwa ukiangalia kwenye hizo manews na kwenye habari, watu wenyewe wanashangaa, mpaka wasiokuwa Waislamu wanasema mpaka siku hizi Waislamu pia wanadanganya. Yaani hawa wasiokuwa Waislamu wenyewe wao wanatambua kuwa sisi hatufanyi nini? Hatudanganyi. Ukienda sehemu za kule bara Nairobi, wale wasiokuwa Waislamu wanapenda sana kufanya biashara na Wasomali. Wanapenda sana. Wanasema nini? Hawa Wasomali hawafanyi nini? Hawadanganyi bwana. Ni waaminifu bwana. Kwa hivyo kuwa na lahja ya kweli, kuwa na maneno ya kweli ni sifa ambayo kila mtu alhamdulillah afanya anaipenda. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuhimiza zaidi tupende ukweli. Kwa sababu gani? Utamfurahisha yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Sio kuwa utafurahisha watu wengine. Wajua waweza kuwa furahisha watu wengine, lakini ufurahishi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ukishamfurahisha Bwana Mtume, khalas. Wewe ukishamfurahisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ujue Mungu ashafurahika. Yani mtu akifanya bidii amfurahishe Mtume, basi ajue khalas, yani mambo yake yote yataenda sawa. Ndio maana Bwana Mtume katika hadithi akasema ahabbul kalami ilayya au ahabbul hadithi ilayya, mazungumzo bora kwangu mimi, ili yule mu'min ambaye moyo wake unadunda kwa imani, ambayo damu yake injaa imani, utaona yule mu'min anabidii sana, anajaribu sana kufanya nini? Kuzungumza ukweli ili amfurahishe nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imekuja katika hadithi, wajua mtu anaweza kusema wewe wasema kumfurahisha Mtume, kumfurahisha Mtume. Ilikuja katika hadithi, mmoja katika masahaba alikuwa akisoma Qur'an. Kusoma Qur'ani kama sijakosea nafikiri Saidina Ubay bin Ka'b. Kusoma Qur'an kwa sauti nzuri msikitini kwa peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akasoma, na katika baadhi ya riwaya ile sura alosoma ilitajwa. Mmeghafilika ni sura gani? Almuhim akasoma, akaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa Bwana Mtume na Saidina Abu Bakar. Wakaketi na Saidina Uthman na Saidina Umar kama sijakosea. Bas wakaketi wakamsikiza wakamsikiza wakamsikiza, wakaenda zao. Na katika riwaya bwana hajui, hajawaona, wakaenda zao.
Yeye hakuwa.
Walipoenda katika riwaya ni kuwa Bwana Mtume alingoja mpaka akamaliza, kisha akamwambia laqad u'tita mizmaran min mazamiri Daud, wewe umepewa sauti nzuri kama zumari ya watu wa Daudi. Yaani umepewa sauti nzuri sana kama sauti ya wale ya watu wa Daudi, au mizmari ya nani? Ya Ali Daudi. Katika riwaya ni kuwa Bwana Mtume alisema huyu amepewa mizmar min mazamir Daudi. Basi akaenda Saidina Abubakar baadaye akambashiria, akamwambia bwana Mtume anasema kadha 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 kadha. Basi yule Saidina Ubay aliposikia, wajua alisema nini? La ungejua Bwana Mtume yuanisikia, la habbartu lahu tahbira, yani ningeifanyia naghma ile Qur'ani, ningeizidisha sauti nzuri ile Qur'ani, ningezidisha sauti yangu nzuri, ningeipamba sauti yangu sawa sawa, nimpambie yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini ampambie Bwana Mtume? Yani kuna haja gani? Wewe amsomea Mwenyezi Mungu, lakini la, akifurahi huyu Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atafurahi moja kwa moja. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasemaje? Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Mwenyezi Mungu na mtume wake wana haki zaidi, wanastahiki zaidi uwaridhishe ama umridhishe. Kwa hiyo ukimridhisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ushamridhisha nani? Mwenyezi Mungu jalla jalal. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi akanasibisha ule mapenzi ya maneno ya kweli, maneno ya kweli akayapendezesha kwake yeye, ili yoyote ambayo atakumfurahisha yeye pia apende maneno kama yale. Tamam. Asema shekhe katika hadithi ya pili, qala Rasulullah, itakuwa wasema qala Rasulullah kisha wasoma ile hadithi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna khiyarakum ahsanakum qadaa.
Asema inna khiyarakum ahsanukum qadaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema Inna khiyarakum, hakika asema hakika ya wabora wenu ni walio wema zaidi kulipa. Hakika ya wabora wenu ni walio wema zaidi kufanya nini? Kulipa. Maana yake nini? Hii hadithi maana yake nini? Yani mbora wenu katika sisi, mbora wetu, mbora katika wanadamu au mbora katika Uislamu ni yule ambaye akilipa deni yualilipa kwa uzuri, ima unaongezea ama unalipa na mapema. Kwa hivyo wewe tukitaka kujua wewe ni mbora ama si mbora, tutakuangalia wakati wa kulipa deni. Ikiwa wewe ukikopesha deni lako unalilipa, basi wewe ndo mbora. Lakini wewe ukikopesha mzee, umekopesha, ulipokuwa wakopa maskini ulikuwa wanyenyekea wanyenyekea wanyenyekea, bwana nipe deni, nipe deni, nipe deni, nipe deni, nisaidie bwana, mimi muhitaji, nipe deni bwana, nitalipa. Wakati wa kulipa umekuwa na kibri. Yule ambaye wakudai atakufuata, alikuwa yuwakufuata kwa mikono pekee, atakufuata mpaka miguu maskini. Akufuata akwambie tena una kibri. Ah, wewe bwana basi shilingi 100 tu bwana, nitakulipa bwana pesa yako bwana, usisumbue bwana, nitakulipa shilingi 100 tu bwana, nitakulipa. Yani usilete ubaya katika kulipa. Na ukiwa walipa ni bora ulipe zaidi. Ni bora ulipe nini? Zaidi, na si riba. Maanake watu wengine kwa mfano ukimpa 100, ukimwambia arudishe 120 pale ndo riba. Lakini ukimpa 100 kisha yeye mwenyewe arudishe na 20 zaidi, si riba ile. Hii ndo hii anachosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa na bwana hajakuitisha wewe, umerudisha kama asante bwana, mimi wakati ule nilikuwa na shida, uliponipa 100 mimi naona bora nikurudishie 120, alhamdulillah khair.
Haja kuitisha
Ndio hii hadithi inafanya kazi pale. Anasema inna khiyarakum ahsanukum qadaa, hakika mbora wenu ni hakika wabora wenu ni wale walio bora kulipa madeni, kurudisha madeni. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo alikuwa akirudisha madeni sawa sawa. Mtu wewe ukipewa deni bwana, shukuru yule mtu aliyokupa lile deni, mshukuru. Kama mmekubaliana siku fulani ulilipe, ulipe lile lile siku bwana, ile ile siku uende ukalipe lile deni bwana, usicheleweshe, usicheleweshe. Hii ndio mizani aliyoweka Bwana Mtume. Jamani, Bwana Mtume hakusema inna khiyarakum aktharukum salatan. Bwana Mtume hakusema kuwa mbora wenu ni yule mwenye swala nyingi, ambapo hatusemi kuwa swala si muhimu, swala ni muhimu, lakini nkuwa kila mtu yuwaweza kuswali. Kila mtu yuwaweza kufanya nini? Kuswali. Imekuja katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasema ad-dinu al-muamala, dini ni muamala, maingiliano wewe na mtu mwingine. Vipi mwaingiliana? Pale ndo tutajua kama kweli, pale ndo tutajua kama kweli wewe ni muumini. Pale ndo manake kama ni swala, kila mtu yuweza kuswali, hata wanafiki wanaswali. Tena kuna wale wa makhawariji. Hawa makhawariji kwa ijma'i ya umma ni watu wapotevu. Khawarij hawa, hakuna mtu katika umma hasemi kuwa hawa ni wapotevu. Bwana Mtume amewasifu kuwa ni wapotevu, amesema hao ni wapotevu, lakini miongoni mwa sifa zao alisema ni watu wanaswali sana. Sio wanaswali tu, wanaswali sana. Haya, juu ya hapo ni watu wanaswali qiyamul layli sana, ni watu wanafunga saumu za sunna sana. Lakini je, wao ndo bora? La. Bwana Mtume katika riwaya amesema kilabu hum kilabu ahli nari, wao ndo mbwa watu wa motoni, hao makhawarij hao.
Ama khawarij ni watu wa aina gani? Lakini wana wasikia, lakini sijajua.
Khawarij yani ni watu ya kwa sasa tuseme tu kiufupi, ni watu wale ambao wanachukua aya ambazo zimeteremshwa kwa ajili ya makafiri wakaja wakabandika Waislamu. Aya zimeteremshwa kwa ajili ya makafiri, wao wanakuja wanabandikia Waislamu. Ilikuwa tabia yao tangu wakati wa Saidina Ali. Hawa makhawarij walikuwa wakati wa Saidina Ali wakampinga Saidina Ali, wakasema we huhukumu kwa kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Walimpinga Saidina Ali. Bas
Na wakati wa Mtume walikuwa
asli yao ni mmoja akiitwa Dhul Khuwaisara. Huyu Dhul Khuwaisara siku moja Bwana Mtume alitoka kwenye vita, wamepata ghanima, Bwana Mtume akafanya nini? Akagawanya. Huyu Dhul Khuwaisara akaja akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, i'dil fa innaka lam ta'dil. Unajua maana ya maneno? Haya maneno yani mtu akiyasema sahihi tutasema ni kufru. Amwambia Bwana Mtume i'dil, fanya uadilifu, fa innaka lam ta'dil, wewe hujafanya uadilifu. Huyu ni mtu amwambia Bwana Mtume, amwambia wewe Muhammad hujafanya uadilifu. Amwambia inna hadhihi aljisma lam yurad biha wajha Allah au lam yurad biha wajhu Allah. Atiyasema gawanyo hiki, kigawanyo hiki ambacho wewe umekigawanya wewe Muhammad, kigawanyo hiki si cha kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Angalia mtu alivona mdomo mchafu, amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. We hapo hapo maswahaba wako tayari kumtindilia mbali.
Saidina Umar huwa hataki machezo, upanga wake ukishashopoka, yani akishatoa upanga khalas. Lakini bwana Mtume akamzuia, akawazuia wale. Bwana Mtume akamwambia, man yadil in lam a'dil ana, nani atafanya uadilifu ikiwa mimi sifanyi uadilifu? Bwana Mtume akaacha akasema, mwateni wewe bwana, yakhruju min dhidhi hadha, watatoka kutokana na mgongo wake huyu mtu, kutoka kizazi chake watatoka watu. Akawasifu akasema, wanaswali sana, wanafunga sana, wanasoma Qur'ani sana, lakini ile Qur'ani haipiti kwenye koo zao. Yani wanaisoma tu hapa kwa sauti nzuri, wanaisoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa, wanaisoma Qur'ani kama ilivyo, lakini haipiti kwenye koo yao, yani haifiki kwenye roho, haiwaathiri. Haiwaathiri. Asema watatoka kwenye dini. Angalia Bwana Mtume asema watatoka kwenye dini kama vile mshale kama vile ni mshale ule, ni mshale sio, unavotoka kwenye ile nini yake, unavotoka kwenye ile kaus, yani ile ambayo inashika mshale, kama vile mshale unavotoka, basi hawa pia watatoka kwenye dini hivi. Kwa sababu gani? Watasema watasoma dini, watasoma Qur'ani sana, wataswali sana, baada ya muda wataenda kwa jirani yake Muislamu waambie anta kafir. Wataenda kwa jirani yake wamwite jirani yake, wewe nani? Wewe ni kafiri. Katika baadhi ya riwaya, naam,
Kulaani amewalaani sasa. Si ni kama kumlaani, amemlaani huyu mtu.
Bwana Mtume asemaje katika hadithi, katika riwaya asema itakuwa hawa watu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Time yenda ile bwana, time yenda. Kwa hivyo hatutoingia hadithi ya tatu leo, tutasoma hizo mbili, maana yake mmeuliza maswali. Almuhim, asema yule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya asemaje? Yani maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, nani ndo anastahiki kuitwa kafiri katika hawa watu wawili? Yule alomuita mwenzake kafiri ama yule aloitwa? Akasema bali rami, bali rami, bali rami, bali yule alomtuhumu mwenzake na ukafiri ndio anastahiki kuwa ni kafiri. Subhanallah. Nao ndo hao makhawarij walikuwa na swala nyingi, lakini je, Bwana Mtume aliwaita ndo bora? Jamani, hatusemi kuwa swala si muhimu, la, lazima tuwe na swala nyingi, Lazima tufanye hizi sunna, yani ni sunna tuzifanye, ndio wema, lakini tusije tukafunga tu wema uko pale. La, Bwana Mtume amesema mbora wenu ni mwenye kufanya muamala mzuri, mwenye kuwa na muamala mzuri, mwenye kulipa deni sawa sawa. Katika hadithi nyingine zimekuja mbora wenu ni mwenye kufanyia wema ahli yake, mke wake na watu wake nyumbani, wa hakadha. Sawa, mpaka hapa nafikiri tutatosheka na hizo hadithi mbili, tutaendelea pole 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 pole, sio? Naona time. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi.